Unajua kuna kitu kimoja mimi marehemu babu yangu aliwahi kuniambia, katika maisha yako usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana, au usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana. Ndo ambacho nakiona hapa kimekukuta wewe. Umefanya maamuzi ukiwa na hasira, maskini ya Mungu, mpaka umesahau jinsia yako, na sio yako tu, yani kati ya sisi watatu hapa umeshindwa kujua jinsia yetu ni jinsia gani, nani ni mwanamke na nani ni mwanaume. Yani kwa kifupi hapa eleweki mwanaume nani, mwanamke nani, ila haki ya Mungu mamangu, leo video queen, mimi nitakukumbusha jinsia yako.
Kufanya mziki na movie ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwashinda baadhi ya wasanii wengi sana. Ukiangalia mfano Quick Rocka alianza mziki, kaingia kwenye movie, akaja yani kitu kimoja kinakuwa mzani unashindwa kubalance. Unaweza vipi kumaintain mziki na movie?
Mimi nafikiri cha kwanza inakuwa ni kipi unapenda sana. Kile kitu ambacho unakuwa unapenda sana ndo kitakuchukua muda mwingi sana kufanya kuliko kile kitu ambacho unafanya tu for fun. Kwa hiyo watu wengi wanaacha kitu fulani, wanaegemea upande fulani kwa sababu tu kile kitu wanakuwa wanakipenda sana kukifanya. Ila mimi kwa upande wangu vyote navipenda. Vyote navipenda sana. Tena nilianza mziki kabla ya kufanya movie. Kwa hiyo vyote navipenda sana.
Okay. Tasnia ya filamu imekuwa imechangamka sasa hivi na madili mengi sasa hivi yanakuja ya kuigiza kwenye hizi season za kwenye hizi DSTV, Azam TV na nini. Kwako wewe haujawahi pokea deals hizi za kufanya kwa sababu numbers don't lie. Unafanya vizuri sana sasa hivi sana, na naamini pia utakuwa umeshapata deals mbalimbali za kufanya. Uje, uliwahi kufikiria kuingia kwenye tamthilia za watu wengine tofauti na za kwako ambazo unazifanya wewe?
Kwenye TV wanapata. Kwenye TV napata, napigiwa simu, lakini huwa naangalia kwamba kule naenda kupata nini, huku napata nini.
Na huku unapata.
Unaweza kukuta mtu anakupigia simu anakutaka, lakini pesa yake ndo inakuwa ndogo. Yaani hajafikia vile viwango ambavyo vinaweza vikanitoa kule kufanya movie. Kwa dili tu tunapata, lakini kiwango cha pesa kinakuwa kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa tunaishia tu katikati.
Okay. Unafanya vizuri sana kwenye filamu ambazo unazifanya sana sana, na watu wengi wanakutazama wewe sasa hivi kama kioo. Kuna mtu anatamani kuwa kama wewe, kuna mtu akikuangalia anaona kabisa kwa namna jinsi ambavyo unafanya kazi zako na nini, anatamani siku moja niwe kama Chado Master. Una kitu gani cha kuambia watu ambao wanakutazama wewe kama kioo chao?
Kikubwa wawe na imani na kitu ambacho wanachokifanya. Vile vile wakipende, wamtangulize Mungu, wamuombe sana Mungu, wawe wabunifu. Unajua ukipenda kile kitu ambacho unachokifanya, utakifanya kwa moyo wote. Utakifanya kwa mapenzi yote, utakifanya kwa nguvu yote. Kwa hiyo mwisho wa siku hata Mungu mwenyewe ataona juhudi zako. Na kama unakuwa unamuomba hivi, atapokea dua zako, atakufungulia. Kwa hiyo tufuate hizo sheria. Tupambane sana, tuwe wabunifu, tumuombe Mungu, tutafika.
Umezungumzia kwenye swala la kumwamini Mungu. Movie zako nyingi ambazo unacheza ile character ya kisela sana, ya kiuni sana. Hii haijawahi kukumbwa tu na kasumba tofauti tofauti watu wakakuchukulia wewe kama msela. Yaani ile character yako unayoigiza kwenye scene zako za movie, watu hawajawahi kuichukulia kwenye maisha yako halisia ya kawaida. Haujawahi kukutana na kasumba za namna hiyo? Yaani sehemu unaweza ukaenda labda pengine kuna deals unatakiwa kafanye na nini, au labda unaenda sehemu ya heshima alafu watu wanakuchukulia kama zile character zako ambazo unaigiza kwenye movie wanazileta kwenye uhalisia wa maisha.
Hapana, sijawahi kukutana nayo. Na nafikiri sijawahi kukutana nayo kwa sababu mimi maisha ya movie yanaishiaga kwenye movie. Ukikutana na mimi hivi kawaida hivi, wewe unaweza ndo ukawa unasema kwamba hii, yani mimi nilijua huyu muuni kweli, kumbe ni mtu tu poa, ndo niko hivyo. Yani tukikutana tu first time utaelewa mimi ni mtu aina gani.
Naelewa. Kwa hiyo mimi maisha ya movie anaishiaga ya movie. Siwezi huku mtaani siigizwa na nini afu nikaanza kumtisha mtu bila sababu za msingi. Hapana, ule ni husika tu ambao mimi nakuwa
Cheza kwenye movie na unauvaa.
ni kama mtu mwingine anavyocheza uhusika wa let's say labda dada wa kazi labda au house boy, labda mwingine anacheza malaya au mwingine anaweza akaigiza anaumwa virusi vya ukimwi. Umeona? Ule ni husika, lakini sio kwamba yeye ndo yeye yule anayemuigiza pale, hapana. Ule ni husika tu ambao mtu anafanyaje? Anapitia. Kwa hiyo kwenye deals ukikutana na mimi nimevaa vizuri, tunaongea mambo mazuri, tunaelewana. Watu kibao nafanya nao madili kwa karakta hiyo hiyo nayocheza, tunaelewana. Tena ndo mtu ambaye mimi muelewa kweli kweli. Mimi nikikwambia nafanya tunafanya, nikikwambia sifanye tufanye. Ipo hivi hivi inaeleweka.
Okay. Imekuwa ni swala gumu sasa hivi kumanage gang kama hii Chado Master Gang. Tunaona kuna gang nyingi ambazo zinaanzishwa za tasnia ya filamu na zinaishia katikati, yani kusambaratika, either wenyewe kwa wenyewe kugombana au kwa mitafaruku ya hapa na pale. Kwako wewe naona gang yako toka umeianzisha mpaka sasa hivi imesimama. Sijawahi kusikia skendo zozote zile kwamba mara huyu kajitoa, mara kuna ugomvi wa huyu na huyu. Unahisi ni kwa sababu gani gang yako imesimama imara zaidi tofauti na gang nyingine ambazo unaona zinaanzishwa zinafanya vizuri, lakini inapofika katikati kidogo kunakuwa na mkanganyiko na mtafaruku?
Na mimi nafikiri kabla ya kufungua gang au kufungua group, unatakiwa ujue malengo yako ni nini. Unatakiwa uelewe kwamba muda huu unahitaji gang au hauhitaji gang. Aha. Ukishajua malengo yako ya gang, mimi nafikiri ndo mwanzo wa wewe kuishi na gang yako kwa muda mrefu, kwa sababu ukishajua malengo utaishi katika malengo. Kwamba mimi malengo yangu haya haya haya. Kwa hiyo kunaweza kukatokea vitu vya ajabu tofauti tofauti vingi. Kwa sababu binadamu hajakamilika, kila binadamu ana mapungufu yake. Kinaweza kikaja hiki, kikaja hiki, kikaja hiki, lakini ukiishi ndani ya malengo kwamba mimi lengo langu ni ili hapa, mtu anaweza kakuletea jambo kubwa la ajabu ajabu, lakini wewe ukasema haya sio malengo yetu. Malengo yetu sisi ni haya ambayo toka mwanzo tulikuwa tumepanga twende hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi napenda kuishi sana kwenye malengo, na ndio maana unakuta group langu liko vile vile. Yaani mpaka mimi sasa niamue kwamba jamani sasa malengo yetu yamefanyaje, yametimia, kila mtu anafanyaje?
Jitafutie sehemu nyingine.
Lakini kama malengo yetu hayajatimia basi mimi nitaishi kwenye malengo. Lakini haimaanishi kwamba sikutani na vitu vingi vya ajabu, nakutana navyo, lakini kama binadamu, kama CEO tuseme, kama mtu ambaye mimi ndo nimetengeneza
Umeshikilia malengo na taswira ya grupu lako.
na ndo niliandaa ile group, lazima niishi katika malengo.
Naam. Tamthilia ya No Time ambao kule umevaa uhusika wa Anton, nilijaribu kufuatilia. Inasemekana kwamba tamthilia ile hukuiendeleza kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe ulikuwa katika mfungo na kule umevaa uhusika wa dini tofauti na dini yako. Ni kweli haya maneno au ni maneno tu ya mtaani?
Hapana. Kwanza kule nilivaa husika wa mtu mmoja anaitwa Joseph.
Yeah, Joseph, yes.
Joseph. Cha pili kweli nilikatisha kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani, ila mimi sikuwa kwenye mfungo, japokuwa nilifunga kwa lazima. Mimi ni Mkristo, nilifunga kwa lazima, ila tu katika kipindi hichi ambacho cha Ramadhani sikutaka niwagawe mashabiki. Unajua mtu anaweza, kwa sababu kule uhusika mwingi ulikuwa wa Kikristo and totally ile. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kuwagawa mashabiki. Kwa hiyo nikaamua nirudishe mission ambayo watu wote wanaweza wakaangalia, Waislamu, Wakristo wanaweza wakaangalia. Alafu baada ya kuisha Ramadhani naweza nikairudisha, kwa sababu sio kama Waislamu hawaangalii, lakini unajua wakiwa katika mfungo, wakiwa katika ibada ile ya kutubu dhambi zao, wengi wanakuwa kuna vitu vingi hawataki viwaharibie funga yao. Kwa hiyo nikaona bora nikatishe. Ila itaendelea. Itaendelea very soon.
Mission Impossible ni tamthilia ambayo imefanya vizuri sana sana, kuanzia kwenye season 1. Kumekuwa na utaratibu wa utoaji wa tuzo ambazo hizi zinaandaliwa na serikali pamoja na zile ambazo zinakuwa ziko partnered na makampuni binafsi. Inapotokea unavyoona kabisa kwamba of course wazungu wanasemaga numbers don't lie. Tamthilia inafanya vizuri sana, Inastahili kuwa kwenye categories nyingi sana za kuwania tuzo. Inapotokea kwamba unaona kabisa kuna mahali nilistahili kuchukua tuzo, huenda sio mimi binafsi, lakini movie yangu ilistahili kuwepo kwenye category fulani au ilistahili kuchukua tuzo kwenye category fulani. Unavyoona inafika sehemu kama ile, alafu unakuwa hupati ile recognition ya either ya tuzo au recognition ile tu ya kuwa categorized kwenye vipengele fulani, kwako huwa inakuvunja moyo au inakutafsiri vipi kwa namna
Kwanza mimi niwapongeze watu ambao wanaandaa matuzo. Tuzo inaongeza chachu kwenye tasnia yetu. Tuzo inaongeza spidi, inaongeza morali ya kufanya kazi. Ila kukosa kwangu tuzo yoyote mimi haiwezi kunivunja moyo, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi huwa naishi kwenye malengo. Na lengo langu la kwanza alikuwa kwenye tuzo. Alikuwa kwenye tuzo. Lengo langu la kwanza mimi ilikuwa kufanya kitu ambacho watu wanaweza wakaiamini tena tasnia ya hii Bongo Movie. Hii Bongo Movie. Na nashukuru Mungu iko kitu kimetokea. Mtaani mission imeenda sana. Tena kuna baadhi mpaka ya tamthilia za TV labda nini hazijafikia ilivyofika hii Mission Impossible ambayo iko tu YouTube. Umeona? Pia imewaboost watu wengi sana kufanya kazi za YouTube. Umeona? Kwa wingi. Sio kama watu walikuwa wafanya kazi, ila imewaboost watu wengi kufanya kazi kwa wingi, na watu kukaa chini kutulia kuandika vitu kwa vya kueleweka.
muongezea ile morali ya kuandika script za
Kwa hiyo kwamba vitu viko serious. Kwa hiyo mimi tuzo yangu ya kwanza ambayo naweza nikaipokea ni kutoka mtaani. Jinsi ambavyo watu walivyoipokea, jinsi ambavyo watu wanavyonipokea na kuniliita jina langu. Umeona? Watu wanaongea ukweli. Ukienda mtaani watu watakwambia hivi Chado, hivi Chado, hivi Chado, hivi Chado. Ile tuzo tosha, inatosha sana. Hizo vingine ni kikombe tu ambacho unaweza ukaweka ndani kuaminisha watu kwamba mimi ni mtu nimepokea hichi, mimi ni hivi hivi hivi. Lakini tuzo ya ukweli ni ile tuzo ambayo mashabiki zako wameappreciate kile kitu ambacho umewapelekea, wamekubali na wanakifanyaje, wanakitazama na wanakukimbilia na wanakupa madili.
Okay. Tamthilia hizi ambazo unazozifanya mzee, kuna namna unajua ule uhalisia unavyovaa, namna unavyovaa ule uhalisia. Mfano kwenye Mission Impossible inapofika ile stage sasa ya maumivu yale ya mapenzi kutoka kwa kipenzi wako, kichwa njicho kidemjau, mpaka inafika ile stage kabisa ule hisia unaona umeivaa kabisa mpaka unalia unafanyaje, yani kuna stage muoni kweli kalia. Kuigiza unajua sio kazi rahisi.
Sio rahisi sana.
Sio, hongera sana. Kwenye uhusika ambao unaigiza wewe, hapo mwanzo walishaigiza watu character hizi za usela ama uhuni. Na moja kati ya watu hao ambaye pia umeonekana ukiigiza naye ni Baga Mteme. Katika watu ambao walitangulia kiachana kina Baga, kina Kitale, kina nani, wewe ni nani ambaye unapenda kuona ule uhusika anaocheza na unasema kweli huyu ana kitu zaidi? Yani mtu ambaye amekushape, yani kila mtu anakuaga na mtu ambaye amemwangalia akatamani huyu anafanya kitu kizuri na wishi mimi niwe kama hivi au zaidi ya hivi.
Ni Baga. Baga.
Kumetokea uhusika sasa hivi, swali la kizushi au la kichonganishi. Imetokea script kwenye movie yako, unahitaji kuwa na mtu ambaye ni msela ama muuni muuni. Una Baga, una Kitale, una Nagwa, utamchukua nani?
Tacheza mwenyewe, mbona mimi umenitoa?
Sasa ukijitoa wewe. Movie inataka wasela wawili hapa. Wa kwanza ndo Chado Master. Anatakiwa sasa wa pili. Una Baga, una Kitale, una Nagwa, utamchukua nani?
Of course labda mimi nikwambie, unajua mnaweza mkacheza wote masela au mkacheza wote wadangaji, lakini kila mtu anakuwa na ladha yake. Kila mtu anakuwa na ladha yake. Yaani unaona wewe wauni wote wale hawafanani ladha ya kucheza.
Hawafanani ladha.
Wanatofautiana. Kwa sasa inategemea na story yako wewe inataka ladha ya aina gani.
Nataka ladha aina gani?
Inamtaka msela mbabe, inamtaka msela teja. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Inataka msela mstaarabu mwenye akili timamu, au inamtaka msela aliyechanganyikiwa tu. Kwa hiyo story yako inavyotaka Ndo mimi nitachagua pale nani acheze.
Basi Chado, mimi nikushukuru sana. Lakini cha mwisho, lakini sio kwa umuhimu, gang imekuwa kubwa sasa hivi. Mafanikio yanaonekana, numbers don't lie. Wapo watu wengi ambao wana vipaji na wanatamani kwamba siku moja nije kufanya kazi na Chado, bado hawajapata ile platform. Je, una mkakati wote ambao umeuandaa labda kwamba na mimi sasa hivi nimeshatoka, nimeshatambulisha gang yangu na wenyewe tayari wameshaenda mjini. Una mkakati wote ambao umeandaa kwa ajili ya kuibua vipaji vingine kupitia gang yako au kupitia wewe kama CEO wa Chado Master Gang?
Mikakati ipo lakini sio kwa saizi. Sisi tukisema kwamba tumefanikiwa, kusema ukweli siwezi kusema tumefanikiwa sana mpaka tuanze sasa mikakati ya kuchukua Tanzania nzima nayo tuisapoti itoke kisanaa. Hiyo itakuwa ni uongo.
Gang mabegani.
Itakuwa geng mabegani, tunaumizana tena geng kama begani. Sisi bado sisi wenyewe tuna vitu vingi bado vya kuwaaminisha watu kwamba sisi tunaweza. Yaani huo ndo mkakati wetu wa kwanza. Kwa hiyo sisi bado tunataka vitu vingi vya kufanya. Tufanye movie zingine zaidi ya Mission. Tufanye matamthilia mengine zaidi ya Mission hivyo. Kwa hiyo tukisema tuna nini tuchukue wasanii wengi wengi, saizi muda bado. Muda bado na uwezo huo bado pia sina. Tuna muda tu wa kuprove watu kwamba tunaweza kufanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Ila muda ukifika wa kuchukua wasanii wengine, muda unaonekana tu.
Okay. Sasa hivi kumekuwa na vita kubwa sana kwenye tasnia. Haijai tokea wewe labda gang zingine zikakufanyia labda chokochoko, figisu, hasad, husda na vitu vingine kama hivyo? Labda ulitaka kufika mahali fulani ila gang fulani ama kikundi fulani kikakukwamishia, au ulitakiwa kusign deal fulani, gang fulani au kikundi fulani kikakwamisha mipango hiyo kutokana tu na zile chuki, husda, wivu.
Bado mi watu wote ambao kwenye tasnia naongea nao. Yaani watu wote ambao wewe unaona labda tunashindana mashindano tunaongea nao, na wengine na mimi ndo nawapa ushauri. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tunaongea ni kwa kifupi, bado sijapata hilo dili la, yaani bado sijapata kwa sababu juzi niliulizwa na Clam, kuna watu fulani walitaka namba yako, niliwapa, walikupigia. Aliniuliza hicho kitu na wale watu kweli walinitafuta, nikamwambia yeye walinitafuta. Kwa hiyo bado sijafikia hatua hiyo. Watu wengi mimi naongea nao.
Sawa, na ikitokea sasa gang nyingine na kutaka wewe kama wewe ukaigize kwenye gang yao, yani kwenye script yao ambao wameandaa inahitaji character ya kwako wewe,
Naenda mimi hata naenda kokote, hata Ulaya, hata Hollywood.
kikubwa hela wewe, kubaliana yatimize.
Hata Hollywood. Makubaliano tu ya pesa naenda.
Basi Chado, nashukuru sana kwa time yako, na kitu gani cha kumalizia kwa wanaotusikiliza na kututazama sasa hivi?
Sisi tunawapenda, tunakubali, tunafurahi vile ambavyo mnatusapoti. Kikubwa muendelee kutusapoti. Sisi ni vijana wenu, bado hatujafika kokote, ila tunawategemea nyie, tupo chini ya miguu yenu, muendelee kutusapoti. Msisahau kusubscribe channel yetu ya Chado Master Film ambayo ndani ya mwaka mmoja imeleta maajabu makubwa sana na mapinduzi makubwa sana, subscribe wengi sana.
Na mapinduzi makubwa.
Kwa tunaomba mzidi kusubscribe ili tuendelee kufanya kazi na ziwafikie sana. Vile vile watu tunawapenda sana, mmetupokea vizuri, tumeenjoy.
Hujamalizia nini kwani malizia.
Unataka nitukane? Unataka nitukane?
Amalizia.
Ametaka nitukane jamani. Anataka niseme kiuno chako. Matusi hayo nafurahi. Shauri yako.
Asante bro, asante. Bwana, ilikuwa na Chado Master, CEO wa Chado Master Gang na Chado Master Films. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na gang yake katika tasnia ya filamu, na numbers don't lie, watu wote mnaona na kile anachokifanya. Na katika mashabiki wake na mimi nimo, katika wafuatiliaji wake na mimi nimo. Tunasubiri tu hapa Mission Impossible iendelee, Tunakulaidi sasa hivi. Baada ya hapo tuendelee na No Time na filamu nyingine nyingi ambazo zitakuja kutoka kwake. Chao.